Libasse Gueye ni stori ambayo nadhani kwa sasa umekutana nayo kwenye mitandao yetu ya kijamii, na huyu bwana ni raia kutoka Senegal. Kwa wadau wa soka, wadau wa michezo, wadau wa mpira Tanzania, tunajua kwa sasa huyu mshambuliaji anatajwa kwenye timu gani, na nikwambie tu bwana, huyu ni mchezaji ametoka kwenye klabu inaitwa Teungueth FC. Yes, ni timu ambayo inapatikana kwenye taifa la Senegal, na bila kusahau huyu ni raia wa Senegal mwenye umri wa miaka 22. Nikukaribisha kuitazama Miujiza TV Sports na mimi keke_miujiza kwenye Instagram, unaweza ukanicheki mwanangu. Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV, asante kwa kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Libasse Gueye kwa sasa naweza tukasema deal done, kwa maana Simba wameshamchukua kwa msemo mwepesi, wamepita naye. Ni mshambuliaji hatari sana, nadhani wengi tunamkumbuka ambao tulikuwa tunafuatilia chani. Ni mchezaji ambaye alikuwa ameaminika kwenye kikosi cha Senegal. Wengi tunajua taifa la Senegal ni moja kati ya taifa ambalo lina vipaji vikubwa sana duniani. Kwa hivyo kuaminika kwa mchezaji kama yule kuwepo kwenye timu ya taifa inaonyesha kwamba ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hatari sana. Tuseme kwamba shida nyingine inakuja Kariakoo. Yes, lakini good news ndio hizo, na wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, jiandaeni kumpokea Libasse Gueye, jiandaeni kumwamini Libasse Gueye. Wengi tunajua kwamba Simba pale kuna wachezaji wataotoka kwa mkopo. Hapa namzungumzia Joshua Mutale Budo, ama ukipenda unaweza ukamwita Baba Amina aka. Kwa hivyo Libasse Gueye huenda anakuja kuziba nafasi ya Joshua Mutale. Mashabiki wa mpira, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, jiandaeni kumpokea Libasse Gueye. Na nikwambie tu moja kati ya mshambuliaji hatari sana, pengine unaweza kwenye statistic usielewe nini ambacho kinaonekana, lakini ni mchezaji bora kwa sababu alishawahi pia kuwa man of the match katika michuano ya Chani. Kwa hivyo tunajua kwamba mchezaji mpaka anakuwa man of the match kwa maana ametoa mechi nzuri, na sofa kwa mchezaji mzuri kutoa mechi nzuri ni jambo la kawaida. Tuone, kwa sababu wengi wanakuja kwenye taifa la Tanzania, wengi wanakuja kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, lakini wengine wameonyesha kama kufeli ama wanaonyesha kama kutofanya vizuri kama ambavyo tunavyowachukulia wakiwa kwenye ligi za kwao. Pengine kwa Libasse Gueye inaweza akaja kuwa mchezaji hatari ama mchezaji ambaye anaweza akaja akashindwa kulingana na mazingira yetu ya taifa la Tanzania, ama mchezaji ambaye anaweza akawa na impact kubwa sana kwenye klabu ya Simba. Asante sana kwa kufuatilia Miujiza TV. Asante kwa kufollow, asante kwa kusubscribe Miujiza TV, lakini tunakwambia kwamba endelea kutuamini kwa sababu sisi tunakuletea tetesi kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika, na ni tetesi ambazo zinaweza kukupa wewe mwanga wa msimu katika nyakati hizi za dirisha dogo, ukapata mwanga timu yako inamsajili nani, timu yako pengine inajiandaa vipi, ili kuona kwamba tunaporudi ligi inaporudi, michuano ya kimataifa inaporudi, basi kila mmoja ajue namna gani anaweza akenda kwenye ubora wake. Asante sana, bye bye.